Nyaumata, sasa naomba niwaambie jambo moja. Tunahamasishana kwa sababu tunataka kura yako ndiyo iwe sauti yako. Kura yako iwe nini? Sauti yako. Na sauti yako ndiyo iwe maji yako. Sauti yako iwe nini? Maji yako. Sauti yako iwe umeme wako. Sauti yako iwe nini? Umeme. Lakini sauti yako ndiyo iwe barabara. Sauti yako iwe nini? Barabara. Sauti yako ndio iwe mawasiliano. Sauti yako iwe nini? Sauti yako haitosikika bila kupiga kura. Lakini kingine cha msingi, hatuwashawishi kwenda kupiga kura kwa sababu tunaenda kupiga kura. Tunaenda kupiga kura kwa sababu tunao wagombea ambao kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejiridhisha pasipo shaka kabisa kwamba hawa wako tayari kwenda kupambana kwa maslahi ya wananchi. Tunaye kwa ngazi ya urais, tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu Wananyaumata, kuna mwananchi hata mmoja ambaye anashaka na uongozi wa Samia?
Hamna.
Kuna mwananchi hata mmoja anashaka na uwezo wa Samia?
Hamna.
Kuna mwananchi ambaye anatia wasiwasi kuhusu dhamira ya Samia?
Hamna.
Kuna mwananchi ambaye anajiridhisha kwamba kipindi cha miaka 5 Samia kuleta maendeleo? Hayupo. Ndio maana tunaenda kupiga kura kwa sababu tumejiridhisha na uwezo wa Samia, tumejiridhisha na nguvu na uwezo wake, tumejiridhisha na dhamira yake, tumeona sauti yake kwa vitendo kwa kipindi cha miaka 5, na tumemwona kupitia ilani ya 25-30 kuna mambo makubwa anaenda kutufanyia. Tuna imani na yale yaliyoandikwa kwa sababu ambayo hakuyaahidi yeye kayafanya. Sasa haya ambayo ameahidi tuna imani kubwa kwamba anaenda kuyafanya. Hiyo ndio sababu ambayo tunawahamasisha kwenda kumpatia haki ya kutuongoza kwa kipindi cha miaka mingapi? 5. Tunaenda kumpa uhalali wa kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaenda kuweka deni kwake kwamba kuna mambo kadha wa kadha anaenda kututumikia kwa miaka mingapi? 5. Ndugu zangu, mimi nasimama sasa hapa kwa ujasiri mkubwa kabisa, pasipo shaka, na tunaamini mwenye neema au mwenye haki akitawala nchi hujaa neema. Mwenye haki akitawala nchi hujaa neema. Neema huioni hewani. Neema tunaiona kwenye barabara. Neema tunaiona kwenye vituo vya afya. Neema tunaiona kwenye nishati ya umeme. Neema tunaiona kwenye maji kupitia mradi wa maji wa bilioni 440. Tunaona kwenye umeme uwekezaji wa kituo cha kupozea umeme bilioni 98. Tunaona mashule yanayojengwa. Hiyo ndio neema inayotufanya siku ya tarehe 29 ni wahamasishe kwa ujasiri mkubwa kwenda kujipanga na kumpigia kura za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi sana wananchi wa Nyaumata. Ndugu zangu, niwaambieni, tunao watu ambao wanapotosha ukweli. Tunao watu ambao wanataka kutuaminisha kwamba uongozi ni jinsia, na sisi Wanabariadi na Nyaumata tunaenda kuchagua kiongozi mwenye sifa za kiuongozi. Hatuendi kuchagua jinsia, tunaenda kuchagua kiongozi. Hata kama angekuwa mwanaume lakini hana sifa za uongozi tusingemchagua. Tunaenda kuchagua mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu anazo sifa kuendelea kuwa mkuu wa nchi ndani ya serikali yetu.